Mtazamaji, karibu Rangile TV. Tunaangazia safari ya kisiasa ya mwanamke ambaye ameacha alama kubwa katika kaunti ya Taita Taveta, Women Rep Haika Mizighi.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Tangu mwaka 2017 amekuwa sauti ya kina mama na jamii kwa ujumla, na sasa anaelekeza macho yake katika kinyang'anyiro cha useneta mwaka 2027. Je, safari yake imekuwaje? Na wananchi wanasemaje kuhusu ndoto yake mpya? Karibu mtazamaji, tusonge na wewe hadi mwisho. Haika Mizighi alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2017 kama mwakilishi wa wanawake wa Taita Taveta. Tangu wakati huo ameendelea kujijengea jina kupitia kazi za kijamii, kushirikiana na vikundi vya kina mama, vijana na viongozi wa mashinani.
Sasa niseme nisiseme? Niendelee kuongea nisiendelee? Ni fire si fire?
Katika kipindi chake cha kwanza na cha pili, amehusishwa na juhudi za kuimarisha ushirikiano wa jamii na kuleta sauti ya wanawake katika majukwaa ya kitaifa. Wafuasi wake wanasema ana mtindo wa uongozi wa kusikiliza wananchi na kushirikisha wadau mbalimbali.
Ni mama mpenda watu na maendeleo, mrefu, mweupe, mwembamba.
Si ni ukweli? Asante sana. Nataka kutangulia na kuwapongeza nyinyi nyote mlioko hapa siku ya leo. Kuja kwenu na subra yenu hapa ni kwa sababu mnapenda elimu, mnapenda maendeleo na mnapenda viongozi wenu.
Sera zako zote, kazi zako zote, wengi walifanya lakini walishindwa.
Wale tuliwaahidi, kwa sababu tulisema kazi ni kazi na kazi ya kila mmoja ni lazima iheshimiwe.
Baadhi ya viongozi wenzake wanamsifu kwa upole na uwezo wa kujenga mahusiano ya kisiasa bila migogoro mikali.
Nimebeba watu kwa gari, mama wawili wakaniambia Mheshimiwa Haika ni mtoto wao. Huyu Haika pia ni mtoto wenyu? Huyu mama mungwana ni mtoto wenyu? Huyu ambaye anawaletea maji leo na matenti ni mtoto wenyu?
Haika e, Haika e, Haika.
Wengine wanasema ana haiba ya uongozi na ujasiri wa kuingia kwenye siasa za ushindani mkubwa.
Wengi humuita Hurulaini. Akizungumza anatabasamu, ukimweleza anatatua. Ni kielekezo cha jinsi mtoto wa kike anaweza kufaulu licha ya changamoto anazopitia. Ana ndoto kubwa sana, kubwa kuniliko. Huyu ndiye mama kielezo. Anawezesha wanawake kwenye vikundi, amewasaidia wasichana kupitia changamoto za kukosa sodo. Amewakilisha wengi na kutangamana na wengi. Heko mama Haika, heko mama Mizighi, heko mama, na Mungu akujalie.
Sasa macho yake yako kwenye kiti cha useneta mwaka 2027.
Mama Haika amechapa kazi na watu wa Buguta nataka tuwaambie hivi. Kila mahali watu wameamua Mama Haika ni senator. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia watu wa Buguta ya kwamba mchagueni Mama Lydia Haika.
Mama Haika je? More fire. Asante sana mama. Ni fire si fire?
Endapo ataingia rasmi kwenye kinyang'anyiro hicho, atakutana na wagombea mbalimbali wakiwemo wanaume wenye uzoefu mkubwa wa kisiasa.
Na hivi habari za Mama Haika mmezisikia? Mko na kopi? Mko na kopi kina mama? Hivi mnajua tunaenda viwango vingine? Ama hamjapata kopi? Ayayayayaya.
Unajua, wakati nilitembea kule nilikuwa nawaambia itakuwa, itakuwa. Sasa hivi ndo inaenda kuwa, kwa sababu Mama Haika ametangaza rasmi anaenda kuwania kiti cha useneta.
Wafuasi wake wanaamini ana uwezo wa kushindana kwa hoja na rekodi ya uongozi.
Na mjue mama yuko serikalini. Tunaelewana? Niko serikalini, sibahatishi, na nyinyi ndio mmeniweka kwa serikali. Nipatieni useneta tutengeneze mambo Taita Taveta.
Kwa sasa wananchi wanasubiri kuona hatua atakazochukua na namna atakavyowasilisha ajenda yake kwa kaunti nzima. Safari ya Haika Mizighi inaonyesha mabadiliko ya uongozi wa wanawake katika siasa za kaunti na taifa kwa ujumla. Je, mwaka wa 2027 utaleta sura mpya katika siasa za Taita Taveta?
Mama Haika! Mama Haika! Mama Haika! Asanteni sana. Mungu awabariki. Wacha ni
Kwa heri mtazamaji, sina la ziada na Mungu akubariki.